Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa mambo mbalimbali kutoka kwa Babu Haji AKK Sode Angeni. Asante sana. Leo nimekuja na hii ofa. Ofa hii ni ofa ambayo niliwaambia nitawapa ofa ya vitabu vyote vitapita katika ofa mbalimbali pamoja na hizi pete zetu, pete mpya hizi ziko katika ofa ambayo ilianzia tarehe 10 na hiyo ofa hiyo inaisha tarehe 1 mwezi wa 8 2025. Sababu najua wengine watakuja mwaka kesho wananiambia ofa bado inaendelea kwa sababu hujataja mwaka. Asante sana. Tunakuja katika vitabu. Kwanza kabisa, kabla sijasherehesha kidani chetu na pete yetu inafanya nini na inafanya kazi ngapi. Tuna kitabu cha Black Magic. Kitabu hichi ni milioni 5 ambapo utauziwa kwa shilingi milioni 3 kwa bei ya ofa. Alafu kuna kitabu cha miujiza ni milioni 1,500,000, utauziwa kwa gharama ya shilingi milioni 1. Red Book ni shilingi 700,000, utauziwa kwa shilingi 350,000. Asante sana. Uchawi wa zamani namba 5 ni 150,000, utauziwa kwa shilingi 100,000. Asante sana. Uchawi wa zamani namba 4 100,000, utauziwa kwa shilingi 70,000. Uchawi wa zamani namba 3 ni shilingi 70,000, utauziwa kwa shilingi 50,000. Uchawi wa zamani namba 2 ni kitabu ambacho kinauzwa shilingi 50,000, utanunua kwa gharama ya shilingi 30,000 kutoka kwa Soda ya Gedi. Thank you very much. Asante sana. Uchawi wa miti namba 2 ni shilingi 75,000, utakinunua kwa shilingi 40,000 na chenyewe pia. Uchawi wa miti namba 2 ni shilingi 50,000, utauzwa kwa shilingi 30,000. Uchawi wa shikeli shilingi 50,000, namba 2 hicho, shilingi 50,000 utauziwa kwa shilingi 30,000. Uchawi wa Babu Haji namba 2 ni shilingi 50,000, utauziwa kwa shilingi 30,000. Asante. Elimu ya miti katika tiba na uchawi ni shilingi 50,000, utauziwa kwa shilingi 30,000. Asante sana. Elimu ya sayansi katika tiba, elimu ya sayansi katika tiba, sayansi na tiba shilingi 150,000, utauziwa kwa shilingi 100,000, 100,000. Elimu dunia shilingi 150,000, utauziwa kwa gharama ya shilingi 100,000 kamili. Asante sana. Hii ndiyo dawa yetu ambayo inayoingia katika hizi pete zetu. Asante sana. Kakengele kidogo. Mwaya. Asante sana. Inshallah taala naendelea kuwashereheshea pete yetu vizuri. Pete hizi pamoja na kidani chake, pete hizi pamoja na kidani chake ni pete ambazo zina nguvu ya kuweza kutibu mtu akiwa mbali, zinafanya kazi ya mapenzi, zinafanya kazi ya njozi, zinafanya kazi ya kuvuta dinar furus, zinafanya kazi katika biashara, mvuto, kuvuma na kadhalika. Nadhani niliwaambia kuna kitu nitawapa ushahidi ili nyinyi wote muwe mnashuhudia ni nini kinafanywa na pete hii. Na pia pete hii unaweza ukatumia hichi kidani chake kukitia katika kibeseni cha maji, ukatia na kioo na ukafanya mambo yaliyokuwa makubwa sana. Inshallah taala, nadhani hii ilikuwa ni ofa ya pete, ilikuwa ni ofa ya pete, kidani na vitabu vyake. Sasa nitawaletea usherehesho vizuri zaidi ya matumizi ya hii pete. Asante sana. Pamoja Gomiri very much. Na pia katika dawa za hii pete, katika dawa za hii pete ndiyo hii ambayo utapewa dawa pamoja na pete, utapewa pamoja na Pentagram, ambayo pentagram ile ni kwa ajili ya kuweka pale njia panda. Ina maana unapofukia ile picha, mfano kama umeshatia picha kama hivi, ile picha umeitanguliza pale njia panda, halafu inafata ile pentagram. Baada ya pentagram inafata hichi kidani chako. Baada ya kidani inafata hiyo dawa. Halafu kisha ukishamaliza sasa kutia hivyo vyote katika hiyo nini, katika hicho kishimo, kisha fukia kishimo chako, washa udi, alafu juu yake mimina maziwa, uende na maziwa. Hiyo ndiyo chakula chake kwa ajili ya kuweza kuepusha mambo mengine ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo hiyo nini maziwa ni ya muhimu sana kwenda nayo na kumimina pale katika ile shimo uliofukia vile vitu vyako. Na ndani ya siku 3 ukienda kufukua hutakuta picha wala hutakuta kidani wala hutakuta pentagram ambayo umeiandaa kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano na yule roho ambaye ni wa njia panda. Inasema ile ina roho wa aina tatu ambao utakuwa ukiwatumia. Asante sana. Na pia vile vile watu wengi wameomba sherehesho vizuri, kwa sababu kile kitabu kilikuwa kina sherehesho kidogo. Basi inshallah taala kitabu kitatolewa chenye sherehe mzuri. Ukitaka kutibu mtu unafanyaje? Ukitaka kuona jambo unafanyaje? Ukitaka kuhimiza ili uweze kumuona yeye mwenyewe mhudumu wa hiyo unafanya namna gani? Kuna 666 wow ambayo iko ndani huku kuna herufi wau ziko tatu, zinamiliki nani na siku yake ni siku gani, vyote utavikuta katika kitabu. Sasa masomo yameanza, tunaendelea kumsikiliza Soda Yangeni, na pia mambo yataendelea sasa kuwa mazuri, na kwa sababu sasa tumetulia katika majambo mengine mazuri mazuri, basi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Kwa wale ambao wameshazichukua tayari, ushahidi nimeshaanza kupata, lakini kama huyu bwana wa Mwanza aliyesemea kuhusu paka, nitakutahadharisheni tena kwa wale mliochukua pete kwamba hakikisha usipige paka mweusi, hata kama atakuwa labda sio yule wa hiyo pete yako, lakini jichunge sana usipige paka mweusi. Asante sana. Na pia kwa wale ambao wa zile pete za kawaida, pete za sako, nimesahau kuambia pete za sako zile za kawaida zenyewe zilikuwa 350,000, sasa hivi unaipata kwa 200,000. Na zile za ringi za kawaida, pete ya ringi ambazo ndizo hizi zile za ringi hizi tunasema hizi za ringi zilikuwa ni 150,000, unauziwa sasa hivi kwa shilingi 80,000. Hiyo ni ofa kubwa sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani sikutoa ofa, mwaka mpya sikutoa ofa, Kirikimasi sikutoa ofa. Umeona? Kwa hiyo nimeamua kutoa ofa kubwa kabisa kwa ajili ya kila mmoja aweze kupata faida kutoka kwa Babu Haji ni Soda Yangeni. Asante sana, na pia mniombee kwa sababu sasa hivi niko katika jukumu zito na kubwa kabisa, lakini nina imani nitashinda kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa arrahmanul huwa alqudusu salam almu'minu muhaiminu alazizu aljabbar mutakabbirul khaliqul bari'ul musawwiru na kadhalika. Allahumma razaqni rizqan halala tayyiba bihaqi ismin latifu. Asante sana. Mwenyezi Mungu aturuzuku wote, na wale mliokuwa na matatizo na maradhi mbalimbali, wenye kuwa na akili mbaya mbaya, na nyinyi muombeni Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Wenye kuwa na maradhi mlioko hospitali, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi pia. Mlioko majumbani mna mashida mbalimbali, shida ya kipato, basi tumwambieni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee rahma hizo na atufunulie milango yetu ya kujua na utambuzi kama alivyowafunulia watu wa zamani. Sasa hivi maono yamekuwa ni machache kutokana na hali ya hewa imebadilika. Hali ya hewa imebadilika kutokana na sisi binadamu. Hali ya hewa imebadilika kutokana na matendo yetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna vitu ambavyo tulikuwa tukivipata ojino kabisa, lakini sasa hivi tunavikosa kwa sababu ya kukosa ile kubri ya jambo unalolifanya na linakuwa sivyo, kutokana na kwamba kubri yako imepotea. Asante sana. Na pia kwa wale wenye maradhi ninatoa ofa. Kwa wale wenye maradhi ninatoa ofa. Kama una maradhi ya mapepo, mashaitani, kufungwa riziki na kadhalika, basi gharama yangu ilikuwa ni kuanzia 300,000, lakini inshallah kwa sasa hivi hata kama una shilingi 50,000 utasaidiwa, kwa sababu unaendea katika jambo zito sana. Kwa hiyo inatakiwa nitoe sana sadaka, Mwenyezi Mungu anifungulie na anifanyie wepesi. Pia kuna pete ya 700,000 ambayo ni pete ya jicho. Sasa hivi na yenyewe itauzwa shilingi 500,000. Hii yenyewe mpya yenyewe inauzwa shilingi 1,000,000, lakini kwa sasa hivi mnaipata kwa 350,000 na kidani chake na sako yake na pete yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atuepushe na shari za watu wagomvi wanaotaka kuleta chokochoko za hapa na pale, lakini Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, atatufanyia wepesi na atatulinda na kila aina ya shari. Tanzania ni nchi ya amani na Tanzania ni nchi ya upendo. Tuzidishe upendo, tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Wakristo tuombe Mungu, Waislamu tuombe Mungu, Wapagani tumuombe Mungu, Wabudha tumuombe Mungu, Shihaho tumuombe Mungu pia, ili kusudi, kwa sababu kila muomba Mungu hupewa. Unaweza ukacheleweshwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mwenye majibu makubwa, na Mwenyezi Mungu anashangaza sana kwa kila analolitaka liwe na linakuwa. Fa innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awatie nguvu na awatie upendo, atutie upendo sisi sote na atupe moyo wa kusaidiana katika majambo mbalimbali mazuri na yenye kumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi zidna ilma warzuqna alfaham ya rabbal alamin. Allahumma anta bismillah bismillah rabbi nusra aljinni wal khamri wa dabib wal hayawani jasadin ala jala wala shaitan. الله إذا مفتاح مفتاحهما وخف بالله وليا وخف بالله نصيرا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي رحمة. الحمد لله رب العالمين. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.